Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa MBTV, dira ya maisha yako. Leo tumekutana na Musa Dofa ambaye ni mshindi wa tiketi ya kwenda Umra kwa wale walionunua tiketi mapema kabisa kwenda katika tamasha kubwa kabisa la TunuYaKheri 2025 iliyofanyika jijini Nairobi katika ukumbi wa KICC. Nipo na Musa Dofa ambaye ndio mshindi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Musa Dofa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Nashukuru alhamdulillah.
Mashallah, ulijisikiaje kusikia umetangazwa kwamba wewe ndiye miongoni mwa tiketi mbili za washindi wa kwenda Umra na ulikuwa umepata dharura na haukuwa katika event na ukapigiwa simu, ulijisikiaje?
Ilikuwa furaha sana mali nilikuwa mimi mwenyewe nilichanganyikiwa kidogo. Hiyo siku nilinunua ticket mapema sana nikiwa peke yangu, nikajiombea tu dua Mungu afanye rahisi, na alhamdulillah hiyo siku ilifika. Mimi niliamka mapema tena sana kwenda kwenye tamasha, lakini kulingana na situation venye ilikuwa siku make kufika kwenye tamasha lenyewe.
Mashallah.
Nikapata dharura, nikaelekea kwenye ile dharura yangu. Nikiwa nimerejea nyumbani tu, nimetulia kwa nyumba, napigiwa simu naambiwa nimeshinda ticket, sikuamini. Nilikuwa nakataa hadi nikaona ni kama watu wanaenjoy. Nikamwambia wewe achana mimi, acha kunienjoy. Mpaka nilipopigiwa na Sheikh Ismail ndio nikaona hii ni serious, Ismail hawezi joke na vitu zingine.
Mashallah.
So nikaona hapa hivi niko nafaa kutoka hapa nikimbie.
Je, ulinunua tiketi kwa sababu ni tiketi natakiwa ninunue ili siku ya tamasha niende, au ulinunua tiketi kuangalia huenda nikawa mshindi wa kwenda Umra?
Nilinunua ticket ndio niende kwenye tamasha. Hata sikuwa napiga hesabu ya Umra sana, kwa sababu nilikuwa nishaahidiwa mbeleni na ndugu yangu mkubwa atanipeleka Umra mwezi wa Ramadhani ikifika inshallah.
Mashallah. Kwa hiyo Allah alikuwa amekuita na taasisi ya Together We Can ikawa ni miongoni mwa sababu ya
Sasa sababu ya kuharakisha ile mwito, nashukuru tena sana kwa hiyo.
mashallah. Je, una lipi la kusema kwa taasisi ya Together We Can katika zawadi hii ya kwenda Umra?
Together We Can, nashukuru sana kwa hii fursa adhimu. Ni fursa kubwa sana. Sikuwa nimetarajia saa hii, lakini alhamdulillah amenifikishia kwa hii wakati. Allah azidishe katika ibada dawa yenu, na tutakuwa pamoja katika dawa.
Amin.
Si ati tutakuwa nilikuwa pamoja, lakini nitakuwa zaidi inshallah. Na nashukuru sana,
Je, ukisikia TunuYaKheri imeleta tamasha ingine, utanunua tiketi tena kuhudhuria katika tamasha yetu?
na nitanunua na nitahimiza marafiki zangu wote wanunue.
Je, ushawahi kuhudhuria katika event kubwa kama hii ya TunuYaKheri iliyofanyika?
Nilikuwa nimehudhuria before ya Mombasa pia ya tamasha ya Tunu ya Kheri.
Mashallah. Kwa hiyo ushawahi kuja katika TunuYaKheri ya kwanza.
Ya pili nilikuwa huko.
Kwa hiyo hii sio mara ya kwanza. Okay.
Sasa ya tatu ndo nilinunua ticket, lakini Allah akuhakikishia kufika huko.
Mashallah. Nafurahi kusikia kwamba wewe ni mdau wa Together We Can na huenda hii ni sababu pia ya Allah kukuchagua kwa miongoni mwa wale walioitwa katika ibada ya Umra kupitia taasisi hii, kwa sababu pia kumbe na wewe upo katika kuifanyia kazi taasisi hii. Una lipi la kumwambia labda mwenyekiti wa Together We Can Sheikh Muhammad Bahero pamoja na timu nzima ya Together We Can katika kuandaa matamasha kama haya na pia katika harakati zao?
Sina mengi la kusema, bali nasema mtie bidii katika dawa yenu. Dawa yenu inafikia wengi. Taasisi nzima ya Together We Can, Allah awajaze kheri na waongoze katika ibada zaidi.
Allahumma amin. Ahsantum. Huyo ni Musa Dofa ambaye ndo amepatikana miongoni mwa washindi wawili walionunua tiketi za mwanzo kabisa kuendea TunuYaKheri, ambayo event hii ilikuwa inakwenda kwa jina la Nurun ala Nur, Light upon Light. Tukutane muda mwingine tena. MBTV, dira ya maisha yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.